Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe kwanza kupata notification zetu. Mimi nataka nikusogezee mchongo kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa sababu issue inahusiana na Tanzania pamoja na Kenya ambayo inamuhusu aliyekuwa mke wake Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Amina. Na moja ya story ambazo zina trend mtandaoni ni kuhusiana na issue ya jana ambayo ilimhusu Alikiba kiundani zaidi, na issue imefika pabaya. Kama ulisoma habari ya jana ambayo nilikuwa nimekupostia hapo chini, basi utakuwa unanielewa zaidi kwa sababu Alikiba imefika hatua anatakiwa alipe milioni 4. Pia anafunguliwa mashtaka kwa kumnyanyasa aliyekuwa mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Amina, ambaye amebahatika kuzaa watoto wawili na walifunga ndoa mwaka 2018. Sasa issue imezidi kuwa kubwa na mwanamke anahitaji talaka, na inaonekana Alikiba yeye hataki kutoa talaka. Sasa mwanamke ameamua kwenda mahakamani, na kitu hiki kimewagusa sana mashabiki na ndio kinacho trend sasa hivi kutokea jana mpaka leo hii kina trend sana. Sasa watu wakawa wanasubiri labda Alikiba atajibu nini kuhusiana na issue ambayo inaendelea aliyekuwa mke wake kwenda mahakamani kushtaki na anahitaji malipo zaidi ya milioni 4 na anahitaji talaka, na pia amefungua kesi ya madai kwamba alikuwa anamnyanyasa, anamchiti na nini hivyo. So Alikiba ameposti posti moja ambayo hata mimi nimeshangaa sana na imewagusa watu wengi sana kwa sababu alichokiandika ni kwamba aliandika na aliposti picha akiwa na mtoto wake huyo mmoja wa kiume, na akawa ameandika hii posti. Aliandika hivi: halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka yote heri. Happy birthday son, nakupenda sana usinisahau. Sasa hii neno usinisahau limezua gumzo kwa sababu happy birthday son, nakupenda sana usinisahau. Narudia tena hiki alichokiandika, naomba unisikize kwa makini. Halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka yote heri. Happy birthday son, nakupenda sana usinisahau. Sasa utagundua kwamba hii issue imefika pabaya na kiasi kwamba mpaka anamwambia mwanae kwamba happy birthday son usinisahau, yani nakupenda sana usinisahau. Yani kwamba anaona kwamba anaenda kuipoteza familia yake, anaenda kupoteza watoto wake, kwamba watatengana na utakuwa ni ugomvi mkubwa, yani chuki zitakuwepo nyingi na nini. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni? Dondosha comment yako, usisahau kusubscribe, binya alama ya kengele ili niendelee kukupa habari moto moto kuhusiana na hiki.